Pendeza sana.
E bana, serikali ya Kenya ina mpango wa kuwasajili zaidi ya wanawake 500
Aha, 500 women.
ndio wapewe uraia wa Kenya.
Okay.
Sasa hao ni wanawake ambao wanaishi mpakani Kenya na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inaonekana kuwa Wakenya wengi wanaoa madada zetu kutoka kule Tanzania.
Ah, lakini of course si ndio hata wao wamechukua hata sisi hata wao of course unajua Taita Taveta, Taita ni karibu na mpaka, si mbali sana na mpaka.
Hapa Taita Taveta hapa.
Of course mkikaa karibu na mpaka si kuna kuvuka kuvuka rahisi.
Holili hapa.
Kuna wale wanakuja kufanya kazi hapo kwenye mpaka. Sasa nyinyi hamtaki warudi kwa Samia, mnapita nao.
Yeah.
Kawaida hiyo, kawaida.
Ah.
Hata sisi wenyewe wametuibia, of course wametubebea sana sana. So na mimi nikasema ni kwa mpaka. So unasema wanataka kupewa nini?
Wanataka kupewa uraia wa Kenya. Kwa maana si unajua wale ni tayari wameolewa na Wakenya. Unaona? Sasa serikali inasema kuwa kuna idadi kubwa ya akina dada ambao wameoleka hapa Kenya lakini ni raia wa Tanzania. Na hiyo idadi inaongezeka.
Okay.
Unaona? Alafu pia kuna jamii ya Wapare hapo sehemu za Taveta.
Taveta hapo.
Unajua Wapare pia wanapatikana kule sehemu za Arusha na tuseme tu nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Wao pia baadhi yao kuna wale ambao wako hapa Kenya ambao ni citizens wa Kenya.
Okay.
Na juzi juzi nimeona video moja ya wa nini anaitwaje? Wakati fulani aliwahi kuwa waziri wa usalama wa ndani, saa hii ni naibu rais. Si Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tena.
Bro, unataka arudi kabisa inaonekana.
Kithure Kindiki.
Kithure Kindiki.
Kithure Kindiki anasema kuwa kuna mpango mahususi ya kuhakikisha kuwa wale Wapare ambao wako sehemu za Taveta wamepata vitambulisho, yani wanatambulishwa kama Wakenya, vile walifanya watu wa Shona, wa Makonde, wa Pemba.
Au sio?
Si Wapemba pia wako hapa Malindi?
By the way, Wapemba wanataka hapa Malindi hapa tu place inaitwa Mayungu. Mayungu wako hapa by the way.
Wako wengi.
Wengi sana. Wavuvi wakali sana.
Wa Makonde pia wako hapa.
Aha. Nadhani wao pia walikuwa moja wapo ambao walipatiwa vitambulisho. Nice wapo. Nice, nadhani idea poa, lakini because ni poa kuwa recognize of course, kwa sababu kama wamekuwa kama tayari wameolewa huku, of course hiyo ni familia tayari.
Ni idea poa kwa recognize, sio?
Hao ni Wakenya tayari rasmi.
Unajua ni mara mbili. Kuna wale ambao wameolewa ambao si Wapare.
Rasmi.
Unaona?
Lakini wa Tanzania bado.
Ni Watanzania. Wanadada kutoka Tanzania ambao wameoleka nchini Kenya.
Okay.
Sawa. Lakini kuna Wapare ambao wanaishi Kenya sehemu za Taveta na watatambulishwa kama Wakenya, unaona?
Wakenya. Aha. Of course kwa sababu wanakanyanga mchanga wetu na wamekaa kwa muda. Unajua ukikaa mahali kwa muda unakuwa mtu kama wa huko. Hata ukienda uishi kwa mtu nyumbani ukae miaka kadhaa. Ah, wewe unatakiwa uitwe familia huko tayari. So I mean that's a good initiative. I think that's a good thing. Lakini pia sidhani kama hiyo kitu may happen nje isha happen kwa Tanzania.
Tanzania.
Sijui, labda wao wanafanya hivyo lakini sijui. Na sidhani kama wanaweza kubali.
Maybe inawezekana kwa maana kule Tanzania kuna Wajaluo wamepakana na Wajaluo wa Kenya huko.
Lakini sidhani.
Kuna Wakenya na Watanzania, kuna Wakuria wale wako pale Sirare pale mpakani.
Aha. Aha.
Kuna Wakuria wa Tanzania, Wakuria wa Kenya.
Lakini ni ngumu. Mimi sidhani kama Tanzania wanaweza sidhani.
Wao kutambua kufanya nini kitu kama hicho.
Watambue wa Kenya kule wawapatie uraia. Kwa sababu labda walikuja kule hawapatii vitambulisho vya kule. Ngumu sana. Nadhani Kenya tuko hivyo. Tuko hivyo ndio kura ziwe nyingi pia. Sasa kuwa hivyo.
Inaweza kuwa ni mpango njama ya election.
Itakuwa njama pia. Itakuwa ni njama kwa sababu mbona saizi? Mbona sio kitambo?
Oh.
Mbona ni saizi? So huwezi jua, huenda pia wazee ni njama njama fulani hivi, watu wawe wengi nini na nini. So you never know. Hizo vitu huwa zina happen hivyo, lakini anyway, but it's a good thing. Kwa sababu najua wale wanateseka sana kutembea place bila ID. I know ni hiyo ina stress mtu sana.
Kwa ajili nilikuwa nimeona nyingine pia hapa ya Kipchumba Murkomen. Sasa Kipchumba Murkomen alikuwa anasema kuwa kuna watu fulani kule sehemu za ni sehemu gani? Around, alikuwa anasema around 92,000.
92,000.
They are Kenyans ndio, kule sehemu za Turkana kule. But hawana vitambulisho.
Okay.
Sasa anasema hawana vitambulisho, unaona.
Lakini wa Kenya.
Kule sehemu za Pokot, West Pokot na Turkana kule hawana vitambulisho.
Okay.
Sasa anasema kuwa hawa watu wanataka wapewe vitambulisho ndio sasa waimarishe kile ambacho wanachokita usalama nchini Kenya.
Okay, by the way, of course, afu unajua kule, naamini kule wajua wale ni nchi za ni familia za wafugaji.
Yeah.
Na wafugaji wengi wanahamahama, alafu wafugaji wengi mara mingi nadhani miaka ya nyuma hawakuwa na hiyo nini, like hawakuwa na hiyo, hawakuwa wanaona hiyo need ya ku like kama kusoma.
Kuhamahama.
Na kama wewe huoni need ya kusoma, wewe kazi yako ni kuchunga, pia huoni need ya kuchukua kitambulisho, like for what, ya nini? Yeah, unaona, so ndio unakuta percentage kubwa sana, asilimia kubwa sana unakuta haina vitambulisho, haikuenda shule kwa sababu of course wao walikuwa wanaamini maisha ni ufugaji tu. Unaona kama Wazabe, niliwaona by the way, Wazabe, ni Wazabe wa Tanzania.
Wazabe yao wa Tanzania.
Niliwaona by the way wawili watatu. Hata nilikuwa naenda huo msitu, lakini nikawa nimepata wawili ambao walikuwa na wawili walikuwa wanaenda kufanya mahojiano pale, walikuwa wanaenda Clouds kufanya mahojiano. So tukapatana nao hapo hivyo nini na nini, nikawaangalia nini, nikafurahi vile wana mambo yao, lakini ule ambaye alikuwa amewaleta ni mmoja wao ambaye angalau anaelewa kidogo Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo lakini sasa hivi serikali ya huko inataka kuwatambua, inataka kuwasaidia, lakini inataka hata kama wanataka kule msituni, lakini inataka iwasaidie, iwaimarishe kwamba iwafunze kwamba kuna ukigonjeka kuna madawa, unaweza enda hospitali, iwajenge hospitali huko huko ndani, iwapatie vitu kama nini. Yaani kuna vitu vingi sana nilisikia nataka kuwapatia.
Unajua, I think hiyo ni kama wanajaribu kuinterfere na maisha yao.
So ni kama hivyo tu.
Unajua wale watu they've been there and they've been surviving and living vile wapo. Unaona?
Mwanzo wamekuwa kiishi, ukiona jamaa ana afya sana.
Yes.
Amevaa ngozi lakini ana afya. Kwa sababu yeye hajakula chemical kabisa.
Yes.
Maishani mwake hajakula chemical. Alafu hata wakihojiwa cases za vifo na nini na nini hazipo. Unasikia jamaa wanakaa miaka mingi sana kwa sababu wanasema kuna watu hata kuna miaka 100, wako na wazee wako na miaka 90, 70 na wanawinda bado wazee.
Hao wanawinda tu na kula matunda, sio?
Unaelewa? Wana nguvu kabisa, kwambia bana. Unasikia kuna mzee ana miaka 90 lakini bado anawinda, bado anakimbia, unashangaa kivipi? Unaelewa? Kwa hiyo
Inakuwaje?
so naamini hiyo life yao nadhani ndio pia gava ya huko inataka kuingilia. Nadhani pia ndio gava ya huko pia inataka labda kuingilia hizo communities ambazo hazijakuwa zikichukulia maanani masomo, vitambulisho.
Lakini swali ambalo tunajiuliza, why now?
Me I think why now? Me I think ni kwa sababu tunaelekea uchaguzi kule.
Uchaguzi.
Nadhani ndio maana inabidi saizi ili kura ziongezeke. Me I think that the good reason because wamekuwepo so leo tu, so huu mwaka, so hii miaka 5 ambayo tumekuwepo bado wamekuwepo.
Wamekuwepo.
Na the more, kwa hivyo mimi naamini za kuwa kuna mpango fulani hivi, na movie fulani na mpango hivi because wamekuwepo.
Shambuze. Yeah.
So but I think pia ni kuinterfere na wao vile umesema.
Au Wazabe.
Mwanzo wa Wazabe
Mi nilikuwa na feel hata wangeacha tu hivi waendelee na maisha yao.
mimi hata natamani, mimi hata nilikuwa niliwaona nikatamani. Mimi nikasema yani mimi hata ningeweza yani. Ni vile tu mimi naweza niishi na wao by the way.
Unajua wale ni watu ambao wamezingatia uhalisia.
Alafu wanaishi poa sana.
Alafu maisha yao si ile ya kuigiza igiza.
Alafu wanapendana. Alafu kila kitu kilinifurahisha. Kuna jamaa alikuwa anahojiwa hapo akanifurahisha, akasema kwamba ati wewe kama wewe mke wako akichoka na wewe leo hamwachani. Aseme leo amechoka tu, amechoka sana na Fazul leo. Anaweza toka akaenda kwa rafiki, kwa mtu mwingine.
Alafu sasa inakuwaje?
Akaja kwangu tu.
Sasa
Mimi nikawa najiachia na unajua tena kuna noma. Akichoka na mimi ana uwezo wa kurudi kwako.
ukimpachika mimba sasa.
Hakuna noma, atazaa. Na hata akikaa kwangu akiboeka anarudi kwako.
I say.
Nilifurahisha kweli. Yaani wanaruhusa, wana uwezo kwamba
Lakini sasa hiyo sasa ukiangalia hiyo sasa hiyo ndio mbaya.
ni yao, sio mbaya, ni yao.
Kama ile mila wa Masai ile ya kitambo ulikuwa ukipata mlango, ukipata kama ukitaka kuingia kwa nyumba ya mtu na have sex na mkewe, unadunga mkuki kwa mlango na wewe unaingia unaendelea na shughuli zako.
Sio mbaya, sio mbaya. Bro, hiyo lakini
Lakini sina ugonjwa wa zinaa.
shida ni ugonjwa wa zinaa, lakini kama huyo ndio shida, hata bana tuna wivu sisi. Sidhani kama hii generation ya saizi haina wivu.
Binadamu ni mnyama ambaye aliumbwa na uwivu.
Lakini wale hawana wivu.
Uwivu, that's why huo unapata kama ni biashara, mtu anaipatia jina.
Lakini ni sisi, ni sisi.
Unaona? Mtoto wake akizaliwa unapata kama Ni lazima awe na jina la babake. Unaona? Na huyu mwenye mtoto yeye ndo anapea mtoto Jina.
Jina. Lakini mimi nadhani saizi Wazabe saizi labda ndo wanazafikiria hivyo, lakini ni baada ya sisi kushangaa na kuanza kwa, lakini mimi nadhani walikuwa wanaishi poa, kwa sababu anasema hata saizi anasema kabisa we don't have a problem kabisa. Mimi mke wangu akienda kwa rafiki yangu sawa, aende akae huko hata wiki mbili tatu, akichoka akuje tena, hana noma tena, mnaishi poa.
A mind. Anasema yeye haezi mind.
Hana shida, karibu njoo, mnajiachia fresh. Akichoka kesho, wa mwenzako akichoka, wewe uko hapo, anakuja. Maisha mazuri kidogo, lakini sasa shida ni wangu asiende kwa wenyewe. Sisi taka hiyo mambo ya kugongewa hiyo hatari.
Sasa
So wanagongeana na hawana noma. Wazabe.
Sawa, sign out.
Okay, of course ni mastori of course ambayo tunapiga tu kiasi. Mastori ambayo na trend, mastori ambayo of course lazima uyasikie, na tunapiga story na habari 254 TV of course na Fazul. Of course mimi kama kawaida hii ni Fresh Podcast, mimi kama kawaida ni Shaban Francis, lakini pia kumbuka pia kuna Shampuzi Media to follow, piga like, piga share, alafu tuone inakuwaje. Anyway, by the way mimi ningetaka kujua hiyo ya Wazabe bana. Wewe ungefanya, wewe ungekubali kwamba ati mke wako anaweza toka akaenda kwa rafiki yako akakaa huko, akichoka na yeye tena anaweza rudi kwako na huna noma, uko tu sawa tu.
Kama amechoka na wewe. Akikumisa anaweza rudi.
Na uko tu sawa tu. Anarudi na unamwambia karibu na tunaendelea na shughuli.
Noma.
Uko na bunduki tunashuti juu. Pa!